Karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha yasemavyo magazeti, nami ndiye Ibrahim Mgaza na karibu. Tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe habari kubwa kwa siku ya leo, Chadema yajiimarisha serikali mitaa, ni habari ambayo utaipata ukurasa wa pili. Lakini mawaziri 11 wafuata wananchi mikoani, ni habari pia inapatikana ukurasa wa pili. Lakini Nchimbi aagiza mfanyabiashara kulipwa milioni 38, ni habari inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini Lissu akutana na wakili wake Brussels, ni habari pia inapatikana ukurasa wa 3. Lakini Pochettino aanza kuinoa Marekani, habari hii utaipata ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe. Lakini katika upande wa michezo hapa katika ukurasa wa mbele ni kwamba Yanga yaipa nafasi robo fainali Kafu, habari hii utaipata ukurasa wa 24. Sasa tugeukie ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika Morocco hakuna wa kuizuia Taifa Stars kufuzu AFCON 2025. Lakini Yanga yajipa nafasi robo fainali Kafu. Habari hii pia utaipata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika miradi ya ubia usafirishaji umeme ya nukia, ni habari utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Wakuu wa taasisi za umma wapewa maagizo 9, ni habari utaipata katika ukurasa wa 2. Wafundwa kwa siku 3 Kibaha, mawili ya 4R ya husu, ni habari pia utaipata katika gazeti la Habari Leo. Lakini TPA yasifu mradi wa SGR kukuza uchumi, ni habari pia utaipata ukurasa wa 4. Chanzo tatizo la akili kwa wazee chatajwa, habari pia utaipata ukurasa wa 7. CCM yasema tutaleta wagombea wanaokubalika, ni habari utaipata ukurasa wa 8. Na Mpango aanza na soko watumishi ziara Tabora, ni habari utaipata pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Tukirudi katika upande ama katika ukurasa wa nyuma wa habari hii wa gazeti hili ni kwamba Ngorongoro yazinduka. Ngorongoro yazinduka vipi? Jipatie nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini Taifa Stars yaifuata DRC, ni habari pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini magwiji watoa neno makundi Yanga na Simba, ni habari pia utaipata katika gazeti la Habari Leo. Sasa gazeti hili linatupa pia nafasi ya kutizama gazeti jingine kwa siku nzuri kabisa ya leo, ambako tupo na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika serikali yatoa maagizo 9 ya kuchochea ufanisi, ni kwa watendaji wakuu wa taasisi za umma, yamo ya kuimarisha ukusanyaji wa kodi, kubuni vyanzo vipya, lengo ni kutafsiri maono ya Rais Samia. Ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 4. Lakini balozi wa Italia ampongeza Samia kwa usimamizi mzuri wa uchumi, ni habari pia inapatikana ukurasa wa 4. Waziri Nchemba aishukuru benki ya UBA kwa utayari wa ushirikiano, ni habari pia utaipata ukurasa wa 4. Korea Kaskazini yaimarisha uwezo wa silaha zake na silaha zake za nyuklia, ni habari pia inapatikana katika gazeti hili. Samia, chaguzi zitakuwa huru na haki, ni habari utaipata ukurasa wa 7. Sasa tukirejea katika gazeti hili ukurasa wa nyuma, Taifa Stars wa Kongo hawataamini kesho Kinshasa, wahitaji kufuzu mapema AFCON 2025, ni habari pia ipo katika gazeti hili la Majira. Mwinjuma asema ni nchi ipo tayari kuandaa AFCON 2027, ni habari hii utaipata endapo ukijipatia nakala yako ya gazeti la Majira. Katika upande wa gazeti Mwananchi Tanzania lenyewe habari kubwa ni kwamba masharti mapya kwa mikopo halmashauri, ni habari utaipata ukurasa wa 5. Chadema, ACT Wazalendo, CCM zajipanga kimkakati, ni habari pia utaipata ukurasa wa 5. Lakini katika habari picha hapa yupo Amos Makalla, Dorothy Thembu pamoja na John Mnyika, ambapo habari hii undani wake utaipata ukurasa wa 2. Lakini sababu za ubabe, ukali na ujasiri wa Kuria ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 15. Gachagua kitanzini, bunge la msulubu, madai ya upigaji yeye apangua, ni habari pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Lukuvi avipa vyama matumaini uchaguzi serikali za mitaa, ni habari pia utaipata katika gazeti hili. Walioua watu 17 wa familia moja Wakuwa kisiki ni habari pia ambayo utaipata katika gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Shemalon Yanga tatizo ni huyu, ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Hapa huko msimamo unaonyesha zile timu tano bora za ambazo ziko kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ya kwanza ni Singida Black Stars wakiwa na alama zao 16, Simba Sports Club wakiwa na alama 13, Fountain Gate FC wao wakiwa na alama 13 pia, Yanga wakiwa na alama 12, Azam wakiwa na alama 12 pia. Lakini ramani ya pointi 10 kafu, mchongo upo hivi, mchongo ukoje? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. AFCON kesho Alhamis ni DR Congo dhidi ya Taifa Stars ama Tanzania, majira ya saa 1 usiku pale Kinshasa. Utajipatia nakala yako kuweza kupata undani wa taarifa hiyo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba KO ya mama yaacha rekodi. Ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Havertz awapa mawazo Arsenal ni habari pia inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Na mpaka kufikia hapo inakuwa mwisho wa kipengele cha yasemavyo magazeti. Nami naitwa Ibrahim Mgaza, ni kutakia utazamaji mwema tu wa vipindi vinavyofuata na uwe na wakati mzuri.